One thing we have to know, sisi team strong, everything we do, kuonyesha vile hatuna adabu, kuonyesha vile sisi ni mannerless, kuonyesha vile sisi ni maexpert wa kunyongesha wanaume usiku, kuonyesha like every nonsense we do on social media itatumika against us wakati one of us atakuwa na shida. Everything we do, it will be used against us. Manake tukifanya hizi vitu, government inaona, kama ni embassy inaona, kama ni mabosi zetu wanaona, kila kitu wanaona. So ilikuwa last week but one, Alfred Mutua ametoka Saudi, alafu akasema aje, ati nilitembelea wakubwa wa huko wakanielezea wasichana wengine wanashikwa na shida juu hawajui kazi. Wasichana wengine wanaweka manguo kwa microwave, wengine wanaweka vijiko kwa washing machine, lakini ni uongo. The kind of nonsense we post ndo ilifanya Alfred Mutua aseme hivyo. Hataki kusema ukweli, but aliona hii video. Hii ndo video aliona. Msichana anaingiza manguo kwa oven. Oven na microwave si ni the same? Hii ndo video Alfred Mutua aliona. Alafu akaingia kwa media kutumia hii ujinga against us wakati tulimuhitaji, wakati tulihitaji kusaidiwa na yeye. So guys, sisi wenye tuko Saudi, we have to limit the kind of nonsense we post. Manake vitu tunafanya, the drama we are doing, hiyo kuingia usiku mnanyongesha wanaume live. Unaingia wewe umevaa tu uniform yako ya Saudi ya kadama, unaingia unaanza kutwerk, unaanza kutolea wanaume kasusu kako akajanyolewa. Hizo tabia tuache. Cause every time tunazulia kwa mitandao tukiomba usaidizi, they will use the kind of nonsense we do kutupiga vita sisi. Instead of kutusaidia, watakuja kutuonyesha kwa uso zetu vile tumekosa adabu, tunaitangwa malaya juu ya vitu tunafanya. So kama wewe uko Saudi, jaribu kulimit the kind of nonsense unafanya kwa social media.